Wa Global TV, tuko hapa katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya kibiashara almaarufu kama Sabasaba. Tumefika hapa, tumetembelea katika banda hili la VETA ambapo tumekutana na kijana mwenye uhitaji maalum ambaye ni mnufaika wa mafunzo ya kutoka hapa VETA. Yeye atajitambulisha jina lake na atatuambia nini ambacho amekipata kutokana na mafunzo aliyoyapata hapa VETA. Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Riziki Stefan Dumba. Riziki Stefan Dumba ni muhitimu pia ni mnufaika wa mafunzo ya ufundi stadi kutoka VETA. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilianza elimu yangu ya ufundi mwaka 2020 nikahitimu 2021. Lakini wakati sijaanza kusoma VETA hapo nyuma nilikuwa sina ujuzi wowote. Lakini baada ya kufika VETA namshukuru Mwenyezi Mungu nikapokelewa vizuri na VETA, nikapewa ushirikiano mzuri na walimu wangu na nikashauriwa kutokana na jinsi ulivyo ukisoma katika fani fulani ni fani ambayo itakuwa ni rafiki kutokana na mazingira yako. Mimi nikaipokea fani yangu, nikaipenda fani yangu, nikaongeza jitihada. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilihitimu masomo yangu ya kozi ndefu ya miaka 2 nikiwa fundi ambaye leo hii ninaaminika na jamii. Kwa hiyo rai yetu au wito wetu kwa jamii ni kwamba hakuna kitu kinachoshindikana. Lengo na dhumuni pia la mimi kupewa hii nafasi ya kuja kwenye maonyesho haya ya Sabasaba pia ni kuidhihirishia jamii kwamba hata mlemavu ana uwezo wa kufanya kama jinsi anavyoweza kufanya mtu mwingine ambaye mwenye viungo vyake vilivyokamilika. Kwa hiyo jamii tunaiomba kwamba hata mtu mwenye ulemavu mpe nafasi, mpe fursa na yeye aweze kuitumia, mwisho wa siku naye aje kuwa na maisha yake binafsi. Naishukuru VETA, naishukuru mamlaka ya VETA, naishukuru serikali kwa ujumla kwa kunipa fursa hii azimu kwa upande wangu leo hii, na mimi najiendeshea maisha yangu kama jinsi anavyojiendeshea maisha yake mtu mwingine wa kawaida. Asante sana. Ni mimi mwenyewe niliyependa nipate ujuzi ambao utakuja kuwa msaada mkubwa ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo wazo hilo nililiwasilisha kwa ndugu kutokana walikuwa hawana uwezo, mimi nikaenda katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Songea kwenda kuomba hiyo sapoti. Namshukuru ile ofisi ilisikiliza wazo langu na wakalitendea kazi. Nilipofika VETA na VETA pia nilipokelewa vizuri. Kwa hiyo ofisi ya halmashauri kwa kushirikiana na VETA kwa kiasi kikubwa walinisapoti mimi kuweza kupata huu ujuzi mpaka hapa leo nilipo. Na ninashukuru sana mamlaka ya VETA ni kwamba hata baada ya kumaliza pale chuo hawakuendelea kunitupa, wakaendelea kubaki na mimi ili kuimarisha vizuri ujuzi wangu mpaka leo hii naitwa fundi nikifanya kazi za uzalishaji pale ndani ya chuo ikiwemo kushona sare za wanafunzi.
Kwa
Sijaajiri, bado niko pale hapo hapo VETA.
mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikifahamu. Wewe ulivyokuwa umeenda pale VETA, ulikuwa unahitaji kujifunza kushona au ulikuwa unahitaji kitu kingine?
Nilipofika VETA wazo langu la kwanza lilikuwa ni kusoma umeme wa magari. Kama sio umeme wa magari basi nisomee kompyuta. Lakini na VETA kwa kutokana ni taasisi ambaye ina wafanyakazi wenye weledi mkubwa wa elimu, waliponiona mimi wakasema, Riziki, fani hii ndio itakuwa rafiki kwako kuliko hizo ambazo umechagua wewe. Yep.
Unashona nguo nyingine tofauti na hizo ambazo waga unashona ukiwa uko VETA?
Nashona pia nguo zingine zikiwa za kike na za kiume,
Kwa hiyo na wateja wanakuletea.
na wateja pia wanawaletea na nazifanyia kazi.
Na katika wewe ufundi wako unaoshona hapo, huwa una mtu akikuletea nguo, ile nguo yani inatumia muda gani mpaka mtu kuipata?
Kwa kutokana na aina ya nguo, kwa mfano labda nikiletewa kaunda suti nishone, haichukui siku 3. Nikiletewa labda nguo ya kike haizidi siku 2.
Unashona kumbe hadi kaunda suti?
Hadi kaunda suti pia nashona.
Unaweza ukanionyesha hapa yoyote mfano ambao wewe tayari umeanza kuishona?
Mfano nitakuonesha suruali ambayo tayari nimeshona. Na
Unawapa neno gani au wito gani watu ambao wenye mahitaji maalum kama wewe, alafu wao hawataki kufanya kitu chochote, wanasubiri tu labda kwenda kuomba kwa ndugu, jamaa na marafiki?
wito wangu ni kwamba kama jamii ambayo inaishi na watu hao wenye mahitaji maalum, ni bora ukamtengenezea nafasi ya huyo mtu aweze kujipatia ujuzi, kwa sababu leo hii unaweza ukawa na shilingi 10,000 utampa 5,000, lakini kesho ukawa umekosa hiyo shilingi 10,000 na ukashindwa jinsi ya kumsaidia. Lakini utakapompa ujuzi Akawa nao, yeye ana uwezo kuutumia na akajipatia kipato chake kama kawaida.
Na pia tumeona kuna jamii ya watu wengi waga wanachukulia unyanyapaa kwa watu wa design kama zenu. Vipi wewe kwa upande wako?
Jamii napenda niase kwamba iachane na hizo mila potofu, iachane. Jamii yangu ambayo naishi nayo kwa upande wangu mimi kama Riziki, sasa hivi kwa kutokana na jitihada ambazo mimi nimezionyesha, wananichukulia kama ni mtu wa kawaida, na imekuwa ni funzo kwao kwamba hata mlemavu pia anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo hata jamii zingine pia mimi napenda niziase kwamba sisi walemavu tunaweza kufanya kazi kama jinsi wanavyoweza kufanya watu wengine. Mfano wake ndio kama mimi hapa jinsi nilivyo leo hii nafanyia shughuli zangu kama kawaida na naizilishia jamii kwamba hakuna kitu kinachoshindikana.
Hivi una familia?
Hapana, sina familia.
Haujaoa mpaka sasa?
Bado sijaoa.
Nini matarajio yako ya maisha ya baadaye?
Matarajio yangu kwa maisha ya baadaye ni kuja kuwa na familia pia, lakini pia matarajio yangu mengine nahitaji nije kuwa na workshop yangu, kwa maana ofisi yangu kubwa. Kama sio ofisi yangu, basi hata kama serikali itaniona waweze kunipa ajira katika taasisi yoyote ile, iwe ya Jeshi la Kujenga Taifa au jeshi la polisi, nikahusike kama fundi ambao wa kushona uniform.
Je, mtu akihitaji kukupata mawasiliano akupate kwa design gani?
Naweza nikamtajia namba yangu ya simu ambayo ni 0769 20 91 45.
Taja tena.
0769 20 91 45.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyomsikia Riziki hapa, kijana ambaye mwenye mahitaji maalum, ambaye yeye ameweza kupata mafunzo kupitia VETA na sasa hivi ni fundi kabisa anayetegemewa huko VETA Songea, ambapo anashona nguo za wanafunzi wa VETA na vitu mbalimbali pale chuoni. Na kama mlivyomsikia kwamba amewaasa wale ambao wenye hali kama yake wasikae tu nyumbani kusubiria kupewa, na wao waende wakatafute sehemu ambazo zitaweza kuwaingizia riziki. Mimi ni Neema Adrian na nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.